Ugeni wa wenzetu kutoka Zimbabwe. Waziri wa madini wa Zimbabwe amekuja na mwanasheria mkuu wa serikali wa Zimbabwe, lakini wamekuja na wataalamu wao na kampuni mojawapo ya uzalishaji wa almasi kule Zimbabwe, ambapo katibu wa kampuni hiyo amekuwa kwenye msafara huu. Lengo la ziara yake kama alivyoeleza yeye mwenyewe ni kuja kubadilishana uzoefu kwenye usimamizi wa sekta ya madini. Kama mnavyofahamu, Zimbabwe imekuwa ikichimba madini kwa muda mrefu sana, toka miaka mingi, tena wakati mwingine kabla yetu sisi. Imefanya kazi kubwa sana ya kuchimba madini na teknolojia nyingi ya uchimbaji na hasa kwenye uchenjuaji wa madini wameanza kabla yetu. Tunafurahi kwamba moja ya jambo ambalo wanafurahi ni namna ambavyo Tanzania imesimamia sekta ya madini na hasa kwa wachimbaji wadogo. Wameomba walete timu nyingine ya kuja kujifunza namna ya kuwasimamia wachimbaji wadogo, kwa sababu kwa kweli tunaona fahari kama wenzetu wanakuja kujifunza kwetu, basi hilo lisitufanye tubweteke na sisi tufanye zaidi. Lakini la pili, kama mnavyofahamu, Tanzania ni mwenyekiti wa Umoja wa Nchi Zinazozalisha Almasi Afrika, na mimi ndio mwenyekiti kwa kipindi hiki, na muda wangu wa wenyekiti ni wa kipindi cha miaka miwili, utakoma mwakani. Zimbabwe, ndugu yangu hapa Winston, yeye ndiyo makamu mwenyekiti wa nchi zinazozalisha almasi Afrika. Kwa hiyo tumekuja pia kujadili namna gani umoja wetu wa watu tunaozalisha almasi uweje, tuboreshe wapi, wapi pana matatizo. Lakini kama mtu ambaye anatarajiwa kuwa mwenyekiti baada ya kipindi cha Tanzania kuisha, amekuja kujifunza namna gani atakapochukua mwenyekiti aendeshe vizuri zaidi. Jambo moja ambalo tumejifunza kutoka kwao Zimbabwe, pamoja na mambo mengine yote, mchango wa sekta ya madini kwenye uchumi mkubwa wa nchi, wenzetu wako asilimia 12. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa, sisi ndio tumefika asilimia 9.7 sasa hivi. Kwa sisi tunaya kujifunza kutoka kwao, tunabadilishana notes kama alivyosema, lakini muhimu sana watakuwepo hapa kwa muda wa siku mbili, watajifunza. Wangependa kutembelea masoko. Changamoto kubwa ambayo wameieleza ni utoroshaji wa madini kwenye nchi yao, ambayo na yenyewe ni kama ugonjwa ambao na sisi tunapambana nao. Wanajifunza namna gani tunapambana na kudhibiti utoroshaji wa madini, lakini muhimu sana kuwa na namna bora zaidi ya kuwa na sheria nzuri zaidi itakayofanya nchi yao au Afrika iweze kunufaika na madini. Ametueleza hapa wana mchakato na wao wa kurekebisha sheria yao, na tayari umeshapita kwenye hatua zote na uko kwenye hatua za mwisho sasa kufanywa kuwa sheria. Kwa kweli tumefurahi kuwapokea wageni wetu na tunaamini ujio wao huu, na sisi tumejifunza mengi kutoka kwao kama wao walivyokuja kujifunza kwetu, na sisi tumejifunza mengi kutoka kwao. La mwisho, wameomba walete timu ya watu kuja kujifunza zaidi. Tunawakaribisha. Tanzania iko wazi chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan kuwakaribisha watu kuja kujifunza. Kama wanaona kuna jambo jema alilofanya Mheshimiwa Rais, basi wakilichukua kulipeleka huko kwingine litakuwa jambo jema.